Mimi ni Engineer Stella Manyanya, ni naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nipo KIKAANGONI EATV. Siasa ni sehemu ya maisha, lakini pia siasa inawahitaji watu wa fani za aina mbalimbali, na siasa ndizo zinazoendesha uchumi. Wao sifa zao za kuingia kuwa mbunge ni mtu ajue kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Hapana, diploma ni kigezo cha kuingia chuo kikuu. Na diploma nazozungumza ni zile ambazo zinazotambulika rasmi na taasisi zetu ambazo zinahusika katika kupima utoaji wa mafunzo katika ngazi mbalimbali. Kwa sasa hivi haipo. Baada ya uhakiki wa hawa watumishi wetu ikiwemo watumishi hewa. Katika kipindi hicho elimu iliyokuwa inatolewa kwa kweli ilikuwa si imara sana, hasa katika shule za sekondari na shule za msingi, kwa sababu tulikuwa na walimu wachache. Unazidi kuimarika. Cheti kwanza kisipokuwa safi ni sawa na kutokuwa na cheti. Kwa hiyo mimi ningependa uwe na ujuzi, lakini vile vile uwe na cheti. Kimsingi mimi mshahara wangu nikishakata nina milioni 3.4. Gari yangu nayo miliki kwa sasa ni Land Cruiser. Wakati huo ilikuwa kama milioni 130. Siwashauri kuacha, nachoshauri kila mwanafunzi asome eneo lile ambalo analiweza kiukamilifu zaidi. Lakini nashawishi wale ambao wana uwezo kusoma eneo lolote, basi kipaumbele kwa sasa iwe ni eneo la sayansi, kwa sababu huko kuna uhitaji mkubwa zaidi katika nchi yetu. Kwanza waelewe mikopo ni kitu cha ziada. Mikopo ni msaada, kwa msingi kwamba si wote wanaoweza kupata mkopo. Mkopo uko hasa kwa wale ambao wana uhitaji zaidi. Tulipitisha sheria ya 15% ya mshahara wa mtu aweze kukatwa, na iwe anakatwa kabla ya kuangalia mikopo mingine. Sasa ukishasema kwamba mpaka kwanza akatwe makato hayo mengine yote, utakuta pengine huyo mtu amebakiwa na sifuri, utakata nini? Lakini kwa wale ambao hawajawa katika ajira za kiserikali, basi katika kupitia mapato yao wanayoyapata, wahakikishe kwamba wanalipa fedha ambayo itaweza kupunguza deni lao, na tumesema angalau isiwe chini ya 100,000. Na pale anapokuwa hajatimiza wajibu wake, kwa mwajiri anaweza kulipishwa faini. Atapata faini, iko tayari kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile kwa mwanafunzi na yeye ana faini, lakini au anaweza hata kufungwa. Kwa sheria sasa ni kufungwa. Mkataba wa ajira ambao unapelekea kutaja ni kiasi gani mtu analipwa, anafanya nini, ni katika nyaraka ambazo ni muhimu kuwasilishwa ili kuona kwamba kitu kinachokatwa kinafanana na hali halisi ya ajira iliyotolewa.